Naam, tumerudi baada ya mapumziko na bado tuko na wewe mpenzi wa Viwanjani, kipindi bora kabisa cha michezo, tukiwa bado tunaangazia taarifa mbalimbali za michezo ndani ya Tanzania, lakini nje pia ya mipaka ya Tanzania. Usiondoke, ni mpaka saa 6 kamili za mchana. Lakini kama ilivyo kawaida, Ijumaa huwa tunaungana na mwenzetu Timzo Kalugira katika mahojiano maalum na wadau wa soka, wadau wa michezo mbalimbali ambao huwa anakutana nao. Tusubiri tuone, usiondoke. Leo yuko na nani Timzo Kalugira? Twende tukamsikilize.
Naam, kama kawaida tunaendelea na exclusive ndani ya Viwanjani, na hii leo ndani ya exclusive na Beautiful Kanyigo Sports Lady Rosemary Timzo Karugira, tunakwenda kukuzungumza na watunza vifaa, kit managers, maarufu tumezoea kwa ita hivyo. Tulikuwa tumeona wachezaji wanakuja uwanjani kila kitu chao ama kocha wako kwenye proper, kwa maana ya kwamba jezi kuanzia juu mpaka chini, mipira iko sawasawa, wamevaa soksi, wako kwenye uzi wao, kama ni wakati wa kusafiri wako kwenye matracksuti, umeona eh? Lakini hii yote inafanywa na watu, ni kitengo maalum cha watu, na hawa watu wamekuwa mara nyingi kama wanasaulika saulika, lakini hawa ni watu muhimu sana, maana kama vitu vyote hivyo vijaandaliwa, ni kuhakikishie kwamba hivi hata timu yenyewe kwa maana mchezo hauwezi kuchezwa, na ndio maana utaweza kuona kabla ya mchezo siku moja kunakuwa kuna ile pre-match meeting, na ili iwe pre-match meeting au kit managers lazima watakwenda kuonyesha vifaa vyao. Hawajai kuona inafika hatua hata mchezo unataka kuvunjika kwa sababu pengine zile jezi zimefanana. Je, unajua ni nani wanatunza hizo? Jose pamoja na Hamisi. Jose yeye anaitwa Yusuph Nzawila, lakini kwa upande wa Hamisi yeye jina lake anaitwa Saleh Jumapili. Hamisi, mambo yanakwenda?
Naam. Tunamshukuru Mungu, mambo yanakwenda. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu katika viunga vya Azam Complex Chamanzi.
Naam.
Sehemu yenye burudani safi kabisa.
Hakika kwenye swala la burudani matajiri
Sehemu ambako vinapikwa vipaji.
Hakika vinapikwa.
Karibu sana.
Na pesa ipo. Huwezi kupika vipaji bila kuwa na pesa mwanangu.
Pesa ipo. Pesa ipo ndugu yangu, kwa sababu kama una pesa huwezi kufanya chochote.
Hivi kabla sijaanza, Hamisi, una muda gani hapa ndani ya Azam?
Ndani ya Azam kwa kweli leo hii mpaka tunavyoongea hivi na miaka 13.
13.
13.
Ndani ya Azam FC.
Ndani ya Azam FC.
Ngoja nirudi kwa bosi wako. Jose, miaka mingapi hapa upo? Maana wewe ni mwanzilishi day one.
Mpaka sasa hivi miaka 23. Yeah.
Bosi kit manager mkuu Nzawila anasema ana miaka 13.
23.
23 kumradhi.
23.
Ambapo msaidizi wake ana miaka 13. Jose, tupe historia yako asiyemjua Jose. Ulianzia wapi mpaka kuwa na miaka 23 ndani ya Azam FC?
Nakumbuka niliingia mwaka 2004. Nilikuwa kama mbeba mzigo wa Azam.
Ndani ya kampuni ya Azam.
Mbeba mzigo wa Azam. Wakati sio Azam FC, Azam.
Azam.
Azam kampuni au SSB. Nikiwa mbeba mizigo godown kule Mzizima.
Kule Mzizima? Makao makuu.
Makao makuu. Kwa kweli nilianza kubeba mizigo pale ndani ya miaka 5. Baada ya hapo nikapata upendeleo, mimi ndo nikawa mfua jezi wa timu ya Mzizima.
Wanalambalamba.
Wanalambalamba. Timu wakati kipindi hicho inaitwa Mzizima. Nikawa nafua jezi, lakini tulikuwa wengi, tulikuwa kwa magrupu, kulikuwa genge namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Kwa hiyo tulikuwa tunafua kwa awamu. Lakini bahati nzuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kule ikaja kuniangukia mie, mimi ndo nikawa mfua jezi kwa mkono toka 2004.
Wakati mnaanza kujitafuta.
Wakati ndo tunaanza kujitafuta 2004 nikaanza kufua jezi kwa mkono. Jezi zinakwenda kuchezwa Kiwalani, zinaletwa na kuja nafua. Jezi zinakwenda kucheza Ikwiriri, zinaletwa na kuja nafua.
Wanafunga mzigo wanauleta mpaka Mzizima.
Jezi wanaleta mpaka Mzizima. Jezi zinakwenda kucheza Bagamoyo, zinafungwa, zinaletwa.
Aise?
Na mimi nilikuwa nafurahia.
Yes.
Na kipindi hicho nilikuwa najitolea tu, nilikuwa najitolea. Basi ili maisha yaende.
Kwa hizo jezi.
Lakini wakati huo nikishamaliza kufua jezi narudi kwenye kazi yangu. Kuna siku moja kuna bosi wangu mmoja anaitwa Abdalla Hassan. Na Mziki Kila, yuko pale Mzizima mpaka leo.
Yuko pale Mzizima mpaka leo.
Na Mziki Kila.
Ndio.
Wakatoa pendekezo. Wakasema bwana hapana, huyu anatakiwa apewe pesa kwa wiki Ya kufua jezi.
Ya kufua jezi.
Abdalla Hassan akapeleka pendekezo kwa wakati huo alikuwa anaiongoza Azam au Mzizima, alikuwa Bosi wangu anaitwa Nasoro Idrisa.
Father, maana bila kusema father wengine wanaweza wasimjue.
Father. Nasoro Idrisa ama Faza, pamoja na mzee mmoja tulikuwa kumuita Sheikh Hafiz. Wale ndio walikuwa wanaiongoza Azam pamoja na mzee Abdalla Hassan.
Ndio.
Wakati huo nakumbuka kocha alikuwa Morocco. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunamuita Morocco.
Sasa hivi yupo, ndio, yuko Zanzibar, yuko Zanzibar.
Yuko Zanzibar, anaitwa Morocco. Ndio alikuwa kocha wa timu hii. Basi wapendekeza ile walipeleka ile pendekezo kusema kwamba lazima huyu bwana achukue pesa au alipwe kwa wiki. Nikapita mimi nikawa nachukua kwa wiki shilingi 7,000.
Kipindi hicho hela ya maana.
Kipindi hicho hela ya maana shilingi 7,000. Bajeti nyumbani unaacha shilingi 1,200.
Kabisa.
Maisha yanakwenda. Nikawa nachukua shilingi 7,000, ikaenda ikaenda ikaenda, mara timu ikapanda kutoka daraja la 4, daraja la 3, daraja la 3, daraja la pili, daraja la pili, daraja la kwanza. 2007 mwezi wa 8, then tunakwenda Dodoma kwenda kupandisha timu. Tukiwa katika hicho kituo tulikuwepo timu 4: Mbagala Market, Kijiweni ya Mbeya, Maji Maji na sisi Ya Songea.
Ya Songea.
Na katika kituo hicho kimoja inatakiwa itoke timu moja tu. Kipindi hicho inapanda timu mbili bila playoff. Basi mechi ya kwanza tulicheza na Mbagala Market tukadraw. Mechi ya pili tukacheza na Maji Maji tukashinda goli 2. Mechi ya tatu tukacheza na Kijiweni tukashinda goli 2, na zote zikifungwa na John
Rafael Boko, mfalme wa Chamazi huyo.
Baada ya timu kupanda ligi kuu, zeni mimi ndo nikawa kit manager wa kwanza rasmi na kuanza kulipa mshahara.
Rasmi. Sema wa kwanza na wa mwisho mpaka sasa, kwa sababu hakuna mtu ameingia mpaka leo.
Yaani nikawa kit manager wa kwanza na wa mwisho Kuanzia 2007 mwezi wa 8 timu inapanda daraja, mimi ndo kit manager wa kwanza na wa mwisho.
Timu inapanda daraja.
Basi nikaanza kwenda, kanafanya kazi, nikaanza tukawa tunasafiri mikoani, tunakwenda, tunakwenda, tunarudi, timu inaenda inaendelea inaendelea inaendelea. 2000 na kama sikosei 2010. Yes, 2010 nikapata msaidizi wa kwanza alikuwa anaitwa Chamazi ama Abu. Lakini kutokana na matatizo yake ya kiafya hakwenda sana, ndio nikampata huyo hapo Bwana Hamisi.
Bwana Hamisi.
Nikapata huyo hapo alikotokea yeye mwenyewe ataelezea. Kampata huyo bwana akawa msaidizi wangu, nikamtune vizuri akaelekea, lakini Songo Mbingo aliipata. Songo Mbingo aliipata kwa sababu mimi sijasoma, kazi yangu mimi ni ngumi jiwe, twende utaki utakwenda.
Wewe division A yako ni kile ambacho unakuwa nacho, sio division za kule kwenye kitabu.
Yes. Hapana.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nikampeleka jinsi nilivyo mimi, akaelekea, na mpaka sasa hivi huyo hapo anajivunia kustahamili, kuvumilia na kuelekea pia. Mpaka sasa hivi huyo hapo anakula matunda.
Ni wakati wako sasa Bwana Hamisi. Afu huyu mtundu mtundu sana ujue huyu.
Inawezekana jinsi alivyozaliwa.
Lakini una mudu.
Tunakwenda naye hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Afurukuti.
Imekuwaje mweza kwendana na huyu mwamba? Maana mmekuwa mpaka mapacha. Na najua wewe ni mtundu mtundu sana Bwana Hamisi.
Ndio.
Zaka na wamudu nyie?
Zaka anatumudu. Na Zaka Zaka mle mle.
Zaka naye si ndo mle mle. Kwa hiyo
anavyotikisaga.
Nyumba bombi. Sawa sawa.
Mimi kwa kweli kwa majina naitwa Saleh Jumapili Saleh. Au jina maarufu ambalo limezoeleka hapa Chamanzi ni Hamisi.
Hamisi, kawaje ukaja kuungana na mwamba hapa kama ambavyo ametuambia mpaka leo miaka 13 umo tu.
Nimo. Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa wakati nafika hapa nilikuwa ni kama kondakta wa lile basi la wachezaji ambalo lilikuwa likiendeshwa na mzee wangu alikuwa akiitwa Thabiti Waluya.
Mzee Thabiti.
Mzee Thabiti Waluya.
Amestaafu sio siku nyingi sana.
Sio siku nyingi sana. Nadhani yule ndio alikuja nyumbani kuja kuniambia, bwana kijana wangu nimepata kazi Azam, kwa hiyo nahitaji msaidizi. Basi na mimi- Wewe kondakta.
Kwa kondakta. Sasa wewe kondakta una kondakta nini bwana? Kondakta si unasikia Kariakoo, Kariakoo, Mbagala, Mbezi, kwa sababu anaitabiria. Sasa wewe ulikuwa una kondakta nini pale?
Maana kondakta sio hivyo kwamba ni ile kuitabiria, hapana. Kwenye basi letu kondakta ilikuwa ni maana kwamba mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kulisafisha ile basi, kwamba wachezaji wanapokuwa wakitoka kwenye basi wakishuka, mtu wa usalama kabisa ilikuwa ni mimi, kwamba kuhakikisha kwamba basi linafanyiwa usafi wa hali ya juu ili wakirudi Wanakuta basi likiwa liko safi kabisa.
Safi, inaendana na Azam yenyewe.
Azam yenyewe ndio ilikuwa kazi yangu mimi. Na vitu vidogo vidogo vile kwamba tukisafiri basi likipata hitilafu basi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kumsaidia babu.
Ikawaje sasa mpaka wenyewe wenye dhamana wakaja kuchukua? So jamaa alikuona, kwa hiyo mpaka unakwenda kuwa msaidizi wa huyu. Ikawaje sasa, tuanze hapo kutoka kwenye ukondakta?
Mpaka kutoka kwenye kondakta kuja kwenye timu ni juhudi zangu mimi. Nakumbuka wakati tukiwa tukisafiri kwenda mikoani, ndugu yangu Joseph Nzawila alikuwa yuko peke yake kipindi hicho. Kwa hiyo tulikuwa tukifika uwanjani, wakishashuka wachezaji wakienda uwanjani wakifanya mazoezi, mimi nilikuwa ni mtu mmoja wapo naenda kumsaidia bwana Joseph Sasa wakati ule nilikuwa namsaidia zile shughuli ndogo ndogo, yeye mwenyewe akawa ananiona na baadhi ya viongozi wakawa wananiona.
vifaa vyake.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akatoa pendekezo lake kwamba kusema, bwana, mimi sasa hivi niko peke yangu, je, unaweza kunisaidia mimi tu wawili? Nikamwambia sawa, haina tabu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulipotoka pale tukaenda kumwambia Kaliongala
akiwa kocha.
Akiwa kocha. Kwa hiyo tukaenda kumwambia Kaliongala, akasema haina tabu. Kwa hiyo hili ni swala tu jukumu, tusubiri ligi ikiisha tutapelekwa kwa mkuu wangu ambaye alikuwa ni Stuart Hall kipindi hicho, kocha mkuu.
Wakubwa. Kocha mkuu, ndio. Mwingereza huyo.
Mwingereza. Kwa hiyo nashukuru Mungu bwana, tumemaliza ligi kale kana akapeleka akamwenda kumuelezea bwana kocha, bwana kuna yule kijana ambaye ni msaidizi wa Babu Thabiti wa Luya yule, kwamba anahitaji kuwa msaidizi wa Jose, amsaidie kwa sababu Jose yuko peke yake na shughuli za uwanjani kama mnavyoona zinakuwa ni nyingi, vifaa ni vingi. Kocha akasema sawa, haina tabu, tusubiri msimu tunamaliza huu, utakaokuja mwingine basi atakuwa msaidizi wake. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ligi tulikuwa tumemaliza salama. Ile day one ya kwanza tunakuja kuanza mazoezi, basi mimi nikaitwa na Kali, bwana kocha kashakubali, kwa hiyo kuanzia sasa hivi utakuwa msaidizi wa Jose. Kwa hiyo mimi nikamfuata bwana ndugu yangu bwana Jose, bwana yale mambo yamekaa vizuri, kwa hiyo nipatie vifaa vya mazoezi.
Deal done. Nianze kazi.
Ndio mara kwanza sasa mimi naenda uwanjani ndio sijui chochote. Ndio bwana mkubwa sasa ananielekeza, bwana mipira iko hivi, hizi ni diski, haya ni vitu vidogo vidogo vya nani vya mazoezi. Mwingine alikuwa ananitajia lakini sivielewi.
uelewi, lakini utajua tu mpira hauhitaji lugha nyingi.
Kwa hiyo nashukuru Mungu bwana, tukaanza vizuri, tukaenda salama kabisa mpaka kufikia hatua leo, japo kidogo alinipa changamoto mpaka kufikia hapa kwa sababu changamoto kwa sababu Jose anaga masiala bwana kwenye kazi.
Najua lazima changamoto ziwepo, nilikuwa nazihitaji hizo.
Yaani ukitaka wewe ugombane naye bwana, wewe mletee masiala kwenye kazi.
So umesikia amekwambia yeye ndo division yake ilipo hapo.
Kwa kweli bwana kwenye kazi hataki masiala. Nakumbuka wakati ndio naanza kujifundisha sasa jinsi ya kutengeneza jezi. Jezi kipindi hicho ilikuwa inatengenezwa Kariakoo.
Okay.
Sasa akanambia, bwana, msimu ujao nataka na wewe uanze kujifundisha jezi, jinsi ya kuprint. Basi bwana, mimi nikawa ligi ilivyoisha, tuka vifaa vikaja vipya. Kafika siku hiyo akaniambia, bwana, inabidi leo twende wote. Wapi? Kule Kariakoo kwenda kutengeneza. Basi bwana tukaenda. Lakini sasa cha ajabu nilikutana nacho kule bwana, ikawa mtihani. Tumefika pale akanielekeza, bwana, je, vifaa jezi ndio hizi hapa. Jinsi ya kutengeneza ni hivi ni hivi, na huyu ndio fundi wetu na hawa ndio wasaidizi wetu. Sawa. Basi mimi nikawa nimekaa pale sasa naangalia jinsi ya kutengeneza. Ghafla akatoka. Ilikuwa kama Jose huyo.
Jose huyo.
Mida kama nakumbuka ilikuwa kama saa 6:15 hivi mchana. Akatoka bwana akaenda. Kakaa kama lisali moja na dakika 10 hivi ndo anarudi. Sasa baadaye anarudi namuuliza mwenzangu, mbona umetoka hujaniaga, ulienda wapi? Akanambia, nilikuwa nimeenda mara moja tu hapo kwenye mizunguko mizunguko. Sasa baadaye yule fundi mkuu mwenyewe akanambia, bwana, wewe mwenzako kaenda kula.
Wewe umebwagwa.
Wewe umebwagwa. Sasa nikamwambia ndugu yangu. Kwanza nikashtuka, nikamwambia kaenda kula lama, akasema kaenda kula bwana ndugu yako. Nikamwambia hapana. Nikaenda nikamuuliza, bwana Jose, wewe mbona unakula peke yako ndugu yangu? Unaniambia na mimi unajua sina chochote mfukoni vipi? Akaniambia hamna. Mimi sijaenda kula bwana.
Midomo mikavu hapo.
Mimi sijaenda kula bwana. Mimi nilikuwa nimeenda tu kutembea mara moja.
Jose, Jose wewe mtu hatari kumbe.
Hicho chuma hicho.
Ndio maana nakwambia adui yako muombee njaa.
Adui yako muombee njaa. Kwa hiyo nashukuru Mungu, zile zilikuwa ni changamoto ambazo zimenijenga kuwa strong mpaka leo. Japo na mambo mengi kweli kweli. Lakini nashukuru
Na yataka hayo mambo. Nataka mtazamaji ayajue.
Ana mambo mengi sana kwa kweli.
Ana mambo mengi sana.
Mpaka kusema kufika stage bwana mimi nimekuwa strong. Nimejifunza vitu vingi sana. Vitu vingi mno. Vitu vingi mno.
Jose, ikawaje sasa na wewe?
Vitu vingi mno.
Kuna siku tena tulikuwa na print jezi. Nikampima tena, je, huyu kweli huwa anaangalia anapofanya Kariakoo.
kule Kariakoo.
Anasikiliza anavyomwambia. Mimi nikazichanganya changanya sana zile jezi. Na zile jezi sio kama zinachukua zinatengenezwa tu hivi, hapana.
Zile jezi zinachukuliwa, kila mchezaji ana namba yake na kila mchezaji ana saizi yake. Sio kamuona Michael Balu, kamuona Michael Balu anavaa medium, ukaja kumwekea 2XL, utakuja kugombana naye. Lazima vitu vyote uvijue mpaka hivi leo. Kwa hiyo mimi nikazichanganya changanya zile jezi. Alafu mimi nikatulia kimya. Nikaenda sehemu nikajificha. Nikakaa kama dakika 15 nikakuta ka print jezi hizi tatu.
Tatu.
Ambayo ilikuwa namba 29 naikumbuka mpaka leo. Alikuwa anavaa Michael Balu, ilikuwa kipindi hicho Agrey anavaa namba 13, alafu ilikuwa jezi ya John Bocco anavaa namba 19. Sasa kipindi hicho Agrey alikuwa anavaa medium, kamwekea tu. Huyu bwana kamwekea tu. Na wale wanaoprint wale wenyewe wana print tu kwa sababu Yesu ndo anapanga. Alafu Bocco kipindi hicho alikuwa anavaa large kwa sababu mrefu, kamwekea medium. Mimi nikafika pale, kaangalia, nikaanza kumwambia bwana, hapa ndo umechapisha vipi? Huyu naye kama kalishwa pilipili mkali. Wewe hujaniambia. Sijui nini kama simekuelekeza, tuka siku zote nakuelekeza. Hujaniambia. Sasa ngoja tusigombane. Toa hizi jezi zote hizi. Toa hizi jezi. Alafu mbaya zile jezi zilikuwa nyeupe. Rangi ambayo inaingia kwenye jezi ni blue. Kwenye zile namba tutachapisha ni blue. Kwa hiyo ukisema ufute unachafua, ni ngumu.
Ni ngumu.
Kwa hiyo bwana pale akaomba msamaha pale, bwana basi naomba nisamee, tuendelee. Kama basi toa hizo jezi. Kwa sababu huwa tunachukua jezi 30 za wachezaji wa ndani. Lakini katika jezi 30 zile pale tunatoa jezi tatu. Jezi hizi tatu kwa sababu ya makipa.
Tatu.
Kwa hiyo zile tunaziweka pending. Kama ikitokea tatizo kama lile pale ndio tunafidia pale. Kwa hiyo zile tunazitoa tunaweka pending kwa sababu wachezaji wa ndani ni 27, alafu makipa ni watatu.
Na makipa watatu.
Lakini zile tulizoziacha huwa zina kazi. Kwa hiyo bwana akaomba msamaha, nikamwambia nikamrekebisha tena, basi akawa anaelekea.
Hayo ndiyo mambo ya Azam FC unaposikia matajiri. Bwana, mimi niliwahi kupata taarifa. Kwa nini wewe upandi ndege? Huyu mwamba kakupiga juju nini huyu?
Hapana, huyu hawezi kunipiga juju. Hapana, hawezi.
Piga kurujuani ile ya?
Kurujuani yake ya kitoto hiyo. Huyu hawezi kunipiga juju.
Imekuwaje sasa wewe upandi ndege?
Ni sijui nisemeje, ni hitilafu tu.
Uoga?
Hapana, ndio uoga. Ilitokea siku moja kwa kweli nilipata hitilafu. Moyo wangu kweli ukawa baridi kabisa.
Acha uoga wewe, hivyo vitu vya kawaida.
Tizo, mimi nakwambia tu kweli, hawezi kunipiga kurujuani. Sasa mimi utaloga kwa kuku, wakati kuku mwenyewe ndio kitoweo changu mimi. Mimi nakupiga kula mnasha 6,000, takbiri 400,000, kula udhobilasi milioni 2. Sasa utapita wapi?
Hizo zote cha mtoto. Kuna aya tukrus. Tukrus ndo kiboko.
So kurujuani?
Kurujuani hizo unatembea lakini unakuwa kama, lakini tukrus unakauka na surati Yunus. Ukipigwa hizo.
Sasa hizo Kazipiga hizo.
Ukiamka asubuhi mwanaume.
Una uwezo, kwa hiyo lazima uwe na utaalamu wa kuzisoma.
Lazima uwe na utaalamu, usiseme tu kuwafurahisha watu, lazima uwe na utaalamu. Ndio maana nimekuambia kwa sababu
Kipaji hicho unacho, unaweza kusoma?
Nasema hivi, unaona hivi vyote zinaitwa vidole, lakini kila kidole kina kazi yake. Sawa? Kila kidole kina kazi yake. Hiki kilisema twende, hiki kasema wapi? Tukaibe. Tukishikwa je? Mimi simo.
Methali za kizamani hizo.
Kwa hiyo kila kitu kina, kila mtu Mungu kambariki kampa makalama yake. Mimi nitakuwa siwezi kuisoma hiyo aya tukus.
Utamtafuta wapo mashehe.
Bwana 500,000 hii hapa nipige tukus moja. Kuna mtu mmoja ananisumbua.
Sasa huyu anasema mpaka aende kwa mashehe. Mimi napiga mwenyewe kaka.
Wanangu uko vizuri.
Mimi napiga mwenyewe tena.
Nini kilitokea sasa mpaka ukashindwa kupanda ndege?
Bwana, nilitokea tu hitilafu. Tunatoka hapa tunakwenda South Africa. Tukakuta kule hali ya hewa si nzuri.
Angani huko.
Angani huko kutua mtihani, roho yangu juu juu. Nikasema nikirudi tena sipandi ndege. Hata unipe kitu chochote. Sasa hivi kweli kitokea safari ya ndege, hapana kwa kweli. Siwezi kwa kweli.
Ilikuwa miaka mingapi kwa haraka haraka imepita?
Mpaka saizi na miaka 8.
Kwa nini ulikuwa muoga kiasi hicho? Hivyo mbona kila siku babu vipo?
Sio muoga.
Wewe unafikiri hao wachezaji wakutana navyo miaka 8 imepita?
Sikatai vipo, lakini mioyo imetofautiana. Moyo wako wewe sio sawa na moyo wangu mimi.
Hamisi, jamaa ameeleza mengi sana ya kwako. Lakini mbona wewe umekaa kimya? Nasikia huyu jamaa na aliwahi kulia kwenye ndege au unamstiri kwa sababu ni bosi wako?
Mimi siwezi kumstiri.
Kibarua, anaogopa kibarua eh?
Uzuri yeye kanisemea mie. Na mimi ukweli na video yake. Baada hapa nitakupa yeye.
Sasa hilo video nataka kuiona. Ni kweli?
Nitakupa kwa sababu leo nitaka kumtoka.
Ukasema hapana, mimi ngoja ni
Nikamwambia ndugu yangu, nasema mimi napata pressure. Wewe hapa leo Ananiambia niache.
vipi?
Nikamwambia hata mimi sikuachi. Sasa nikamwambia na mimi leo si mwoga, lakini kwa leo njikazi. Na kuchukua na video. Lakini yeye anajua mimi video zangu hana.
Wewe unaye video yake?
Mimi kwa kweli nikiwa kwenye ndege waga sina time na kitu chochote zaidi ya kulilia uhai wangu tu.
Kama nilivyokuwa nimesema, kila mtu anaogopa ndege, lakini tutafanyaje?
Unawaza tutatua saa ngapi?
Lakini sasa mimi uoga unanijia kwa sababu gani? Mimi sijasoma, lakini Mwenyezi Mungu kanitunuku kipaji fulani cha kufuatilia sana vitu. Kwa hiyo huenda kwa jinsi ninavyokuwa nafuatilia, huwa najua kabisa rubani kila anachokifanya kule mbele, mimi nakuwa nacho kwenye kichwa. Kwa hiyo najua hapo kawasha makasi, hapo najua kabonyeza spoiler, hapo najua kashusha stabilizer. Kwa hiyo vitu huwa najua kabisa hapa tunapokwenda tunakwenda salama, hapa tunapokwenda ni mtihani. Kwa hiyo uoga ule huwa
Kwenye ndege hakuna stabilizer.
Kwenye ndege
hakuna stabilizer. Hapo kachapia.
ndio nakwambia vichwa vinapishana.
Stabilizer wewe mwenyewe unaijua, nadhani mwenyewe unaijua.
Nasema hivi vichwa vinapishana.
Huo ni uoga tu kwenye ndege huo.
Vichwa vinapishana. Sasa yeye huyu atakaa atafikiria vipi vitu vipi? Kwa sababu kila mtu ana kipaji chake duniani hapa. Huyu hapo yeye kajaliwa sana mambo mengi sana ya electronic. Unaona? Sasa mimi ni mechanics. Ndio maana mimi vile mechanics ndio maana nafuatilia vitu kwa undani kabisa mpaka najua siri yake.
Mkiungana mnapata bonge moja la kitu. Hamisi, kwenye inapokuja kwenye swala zima la kutunza vifaa, ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Kwa kweli tunashukuru Mungu tumeweza kujimanage sisi watu wawili na vile vile tuna wasaidizi wetu kama watano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli, kwanza jambo la kwanza kazi tu tunaipenda na kitu ambacho kinasababisha tunakuwa imara na tunakuwa kwa strong. Na hivi ni vitu ambavyo vinaeleweka kwa sababu kama senior team tunajua idadi ya wachezaji, under 20 tunajua idadi ya wachezaji, under 17 tunajua idadi ya wachezaji, under 15 tunajua idadi ya wachezaji na under 13 tunajua idadi ya wachezaji na hata vile vile Azam Veterani tunajua idadi ya wachezaji. Kwa hiyo tunachofanya sisi huwa tunajipanga, labda kwa mfano ligi tunamaliza labda mwezi huu. Tukishamaliza mwezi huu tunapewa break, ile ule muda wa mapumziko. Sasa ule muda sisi wa mapumziko ndio sisi sasa muda wetu huwa tunaanza kupanga vifaa vya msimu.
Nyie hakuna mapumziko sasa.
Sisi hatunaga mapumziko hapo.
Hapo kumekucha.
Hapo ndo kunakuwa kumekucha sasa. Ndio tunaanza kupanga sasa vifaa vya timu zetu hizo zote vya msimu ujao.
Jose, msimu sasa tuzungumze kama sasa ligi ndo hivyo tena. Tunaanza msimu 2025 26. Kwenye swala la jezi mnakuwa na ushindani mkubwa. Nani anatangulia? Nani anaanza? Tuone jezi kama vile mnaigana. Hivi hapa mnakuwa na usiri kiasi gani? Na ni nini kinatokea? Kwa sababu hapa kumbuka jezi ziko chini yenu. Na
Kama alivyosema mwenzangu, sisi tushakuwa professional. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unavyoona hapa 2025 26 sisi tayari tushamaliza.
Mmemaliza nini?
Tumeshamaliza, vifaa vyote vishakuja tayari. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunasubiri tu ile ligi kishasimama, tunaanza organize ya kutoa kule kuleta huku, lakini haiwezi ikavuja jezi hata moja. Hata moja, hakuna mtu wa kuweza kuipata jezi yetu hata moja, lakini sisi tunakuwa tushajua. Na mpaka hapo tunapokwenda kuanza kuziandaa, hakuna mtu yoyote anayejua zile jezi, si mchezaji wala si mtu mwingine ambaye yuko karibu na sisi, ni sisi wawili tu ndio tunakuwa tunajua siri ya zile jezi, ndio tunafungua na tunajificha kabisa, yani tunakuwa wawili na ule printer wetu.
Ambao mna funguo. Aidha Jose, kuna mchezaji ama wachezaji ambao wamekuwa na vituko na unasema kweli wameondoka ndani ya Chamanzi lakini wameacha historia zao.
Naam.
Kwa maana ya kwamba labda kuna ucheshi, kuna vitu fulani fulani hivi natamani kuvijua. Wewe upo muda mrefu sana tangu unaanzisha timu.
Wachezaji wote wanafanana. Kwa hiyo kuapproach kuwa nao pamoja ni kazi moja ngumu na ni nyepesi sana, ila ukiendana nao vizuri kama jinsi unavyotaka unaenda nao, unaona. Lakini msingi mkubwa wa haya yote, kuishi na wachezaji, kufanya kazi vizuri kwa majemedali wetu wakuu, viongozi Naso Idrisa Faza, na kipindi hicho alikuwepo mtu mmoja alikuwa mkali mkali, Patrick Kaemele, kachangia yote haya na CEO wa Azam kina Popati, wote wanachangia kwa sababu wao wana msingi mzuri.
Viongozi CEO wa Azam TV.
Kwa hiyo wametuchimbia sisi Wametuchimbia sisi na sisi tunapita mle mle.
Tangu mwanzo.
Kwa kweli hapa Chamanzi ukija na stress zako umetoka nazo huko ulikotoka, ukishafika pale getini tu kwa jinsi tulivyo Chamanzi unazitua.
Unazitua.
Ukishindwa sana tunakuleta swimming pool. Stress zako zinakuja zinaishia huku basi, kwa sababu kila mtu yuko hapa, yuko happy na anajua wajibu wake, na kila mtu anapenda kazi yake, na kila mtu anaipenda klabu yake. Yes. Hakuna mambamba hapa, kwa sababu watu humu wote lengo letu ni hili Ni moja.
Ni moja.
Kwa hiyo stress zinakuja zinaishia, na hata uje vipi, utaenda kwa Hamisi huyo atakupiga maneno, utakuja kwangu utapigwa maneno, utaenda sijui kwa Leni utapigwa maneno, utaenda kwa Zaka utapewa mambo ya Olishiniki, utapewa mambo ya SBM, utaingia tu utakaa sawa.
Mfumo.
Na mimi napenda kwa kweli, nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi nikiamka nyumbani hata nikiwa na stress zangu, nikija kwa Zaka najuaga mimi nimchokonyoe wapi ili anipe vitu. Mimi role model wangu duniani hapa ni Putin. Nampenda sana yule mzee, lakini naanza kumchokonoa yule kwa sababu anajua, kwa sababu kafika Urusi kafika. Kwa namchokonoa yule, ananipa vitu, ananipa vitu, ananipa vitu, stress zile zinaisha.
Saka huyo ili anakupa vitu, basi unakaa sawa.
Na mimi na copy baadaye, na mimi natafuta kijiji changu na nakusanya kwenye kijiji changu na mimi nawapa vile vile.
Ukienda huko kijiwe unakikusanya.
Watu wanakuta jamaa.
Zaka naamini atakuwa anaangalia kipindi kwa hivi sasa. Zaka, umesikia? Mwambie jamaa huyu bwana mwisho wa mwezi au kidogo anakununulia hata ile juisi embe Azam, kwa sababu unamfurahisha, unampa furaha.
Bahati nzuri sisi kila kitu Azam kipo, ndio maana ikatoa burudani kwa wote.
Hakika burudani.
Kama anahitaji juisi zipo za ukwaju, zipo epo, zipo. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa hapa tulipo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu.
Maisha yanaenda. Naam, hadi kufikia hapo ndo tumefika tamati ya kipindi chetu. Mweza kusikia au walikuwa ni kit managers wa kikosi cha Azam FC ambao hakika wametueleza mengi sana. Wao wanakuambia hawajasoma, lakini mi wanapenda sana kumnukuu mzee wangu Kanali mstaafu Idi Kipingu, anakuambia tuendelee sana huko mashuleni kuanzia primary kwenye UMITASHUMITA pamoja na UMISETA kwa maana ya upande wa sekondari. Tuwekeze sana kwenye hizo division A za kwenye kitabu, lakini tusisahau zile division nyingine A za huku kwenye michezo, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukang'ang'ania upande mmoja kwenye kitabu lakini ukasahau division nyingine, na basi Mungu ndo mpanga wa yote, alafu nashangaa anaibukia upande mmoja wa michezo. Kakaangu Jose pamoja na kakaangu Hamisi, umesikia walivyokuambia division yao ni A. Kufanya kazi ndani ya Azam FC usifikiri ni kazi lele mama, lazima uwe na division A katika upande huu ambao unafanya hilo ambalo unalifanya. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira, ndivyo hivyo tunavyohitimisha. Endelea kusalia hapo, bado mambo yanaendelea ndani ya Viwanjani.